Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni siku njema iliyompendeza Mungu.
It's a great day that is favored in the eyes of the Lord.
Tumekutana tena mahali hapa,
We meet and gather in this place again.
tumekuja kukumbushana
We come to make aware to us
umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa mwamini.
the importance of the power of the Holy Spirit for a believer.
Kwa wale wanaoandika, kichwa changu cha somo ni umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa mwamini.
For those who are writing, the title is The Importance of the Holy Spirit to a Believer.
Sio mara ya kwanza wala mara ya pili kusikia habari za Roho Mtakatifu.
It's not the first time or the second time to hear about the words of the Holy Spirit.
Ila mimi ningependa kuanza na Roho Mtakatifu ni nani?
I would like to begin, who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai.
The Holy Spirit is the living Spirit of God.
Hiyo ndo maana yangu ya kwanza.
That is my first definition.
Lakini naweza kusema pia Roho Mtakatifu ni muumbaji.
I can also say the Holy Spirit is the creator.
Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, pale Mungu wakati anaiumba dunia, hakuumba peke yake.
If you look in the book of Genesis, as God was creating the earth, He didn't create it on His own.
Alikuwa na Roho Mtakatifu.
He was with the Holy Spirit.
Tusome Zaburi 104 mstari wa 30.
May we open the book of Psalms 104, chapter 104, verse 30.
Aliyepata anaweza akasoma.
Psalms chapter 104, verse 30 in English Bible at the NIV version said, "When you send your spirit, they are created, and you renew the face of the earth."
Biblia inasema Zaburi 104 mstari wa 30, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Kwa tunaona Roho Mtakatifu na yeye alikuwa anahusika katika huo uumbaji.
So we see the Holy Spirit is directly in it.
Kichwa changu cha somo kinaelezea kuhusu umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu.
My title is about the importance of the power of the Holy Spirit.
Umuhimu ndio kazi zenyewe za Roho Mtakatifu.
The importance is the function of the work of the Holy Spirit.
Kazi za Roho Mtakatifu.
The importance of the work of the Holy Spirit.
Kazi za Roho Mtakatifu, kazi yake ya kwanza kabisa ni kutufundisha na kutukumbusha.
The first work is to teach it us and to remind us.
Kazi hii huifanya wakati wowote pale ambapo mtu anakubali kumpokea Yesu.
This work is done at any time when a person is ready to receive Jesus Christ.
Naomba tusome Yohana 14 mstari wa 26.
May we open the book of John, chapter 14, verse 26.
Soma Yohana 14 mstari 26. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho Mtakatifu anatukumbusha na kutufundisha. Kwanza anatufundisha kweli yake yote
First, the Holy Spirit teaches His own truth
na kutufanya tuishi maisha matakatifu.
and make us live a holy life. But if you read in the English version, it said, "But the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all the things and remind you of everything I have said to you."
Tukikubali kufundishwa na Roho Mtakatifu, tunaweza tukaishi maisha matakatifu
When we agree to be taught, when we agree to be taught by the Holy Spirit, we will live a holy life.
ambayo tukiishi maisha matakatifu tunaweza kufika mbinguni.
So if we live a holy life, we'll reach to heaven.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu
Other function of Holy Spirit, to lead us.
kutuongoza. Maisha ya mwanadamu hawezi kujiongoza yeye mwenyewe pasipo msaada wa Roho Mtakatifu.
Our holy life cannot be well run if there is no Holy Spirit in progress.
Pale penye wema Roho Mtakatifu anakuambia ufanye, na pale penye ubaya anakuambia usifanye.
Where they are good, the Holy Spirit tells you, do it. When they are not good, He tells you, don't do it.
Kwa ni uamuzi wako wewe mwenyewe kukubali au kukataa.
So it is your choice either to agree or disagree.
Tusome Yohana 16 mstari wa 13.
Also open the book of John, chapter 16, verse 13. In the English Bible, it says, "But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all the truth.
He will not speak on his own. He will speak only what he hears and will tell you what is yet to come.
Biblia ya Kiswahili inasema Yohana 16 mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ukipokea Roho Mtakatifu,
When you receive the Holy Spirit,
kwanza atakuongoza.
first he will lead you.
Hautaweza kujiongoza wewe mwenyewe katika maisha yako.
You won't run your life on your own.
Utaongozwa na Roho Mtakatifu.
You'll be led by the Spirit of God.
Ndio maana unapookoka, wakishakuongeza sala ya toba,
That's when you are saved, when they lead you the Spirit, they give you the prayer of salvation.
wanakuombea ujazwe nguvu za Mungu.
They pray for you to be filled with the Holy Spirit.
Kwa hizi nguvu za Mungu
So the power of God
zina umuhimu katika maisha yetu,
has an importance and impact on our life.
hasa nyakati hizi za mwisho.
And during these end times,
Tunaona manabii wengi wa uongo wameinuka.
we see false prophets rising.
Tunapaswa tuwe na Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza.
We need the Holy Spirit so that He can guide us.
Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu
The other function of the Holy Spirit,
kututia nguvu.
to give us power or hope.
Roho Mtakatifu anatutia nguvu pale tunapopita katika mambo magumu.
He gives us hope and courage wherever we go through difficulties.
Lakini kitu kikubwa ambacho katika kanisa kimesahaulika ni mamlaka.
The biggest thing that is the church has left behind is authority.
Watu hawajui mamlaka yao kwa Mungu.
People don't know the authority to God.
Biblia inasema tumepewa mamlaka,
The Bible said we are given the authority.
lakini watu hawatamki mamlaka yao, hawajui mamlaka yao.
But people don't declare their authority. They don't know their authority.
Kila mwanadamu ndani ya moyo wake
Every human being in his heart,
anajua gumu analopitia.
he knows what difficulty he is passing through.
Kwa hiyo kama una mamlaka, unaweza kuomba kwa Mungu na likaondoka.
So if you have authority, and you can pray to God and it can be vanished away.
Kwa mimi naamini hivyo. Naomba tusome Matendo 1:8.
Let's open the book of Acts chapter 1 verse 8. It says, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you'll be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth."
Biblia ya Kiswahili inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kwa kama mtu atakubali kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu,
So if somebody is ready and open-hearted to receive the power of the Holy Spirit,
atakuwa shahidi mzuri wa Yesu.
he will be the great witness of God, Jesus.
Na kama mtu atakataa, hawezi kuwa shahidi mzuri wa Yesu.
And if somebody rejects, he won't be the great witness of God.
Roho Mtakatifu unampokea kwa kiwango unachokihitaji wewe mwenyewe.
The Holy Spirit, you receive him according to your heart.
Ukimhitaji kwa wingi
If you need him abundantly,
au ukimtaka kidogo, ukimtaka wa leo tu au wa kesho au milele.
if you need him in scarcity, if you need him only for today, or tomorrow's, or entirely.
Mwisho napenda kumalizia kwamba Roho Mtakatifu ana tabia.
Lastly, so I want to say the Holy Spirit has got his own characters.
Kama wewe mwanadamu una tabia, hata hivyo Roho Mtakatifu ana tabia.
If you human beings, son of man, have characters, the Spirit too has characters.
Ila tunachotofautiana, yeye ana tabia nzuri,
What differs is he has good.
ila mwanadamu ana tabia nzuri na mbaya.
The difference is the Spirit has only the good, good, good characters. We human have both bad and good.
Baadhi ya tabia hizo,
Some of his characters,
Roho Mtakatifu ni msema kweli,
the Spirit is the truth.
kwa sababu yeye akiona kitu kibaya anakuambia ukweli, kwani hakufichi, yeye hataki wewe upotee.
So the one character of Satan, oh, sorry, one character of the Holy Spirit, he tells you the truth. Whatever you're going wrong, he will inform you to be back on the straight line.
Lakini tabia nyingine ya Roho Mtakatifu ni mpole na ni muungwana.
So other thing about the Holy Spirit, he is humble and he is fair to us.
Sio kama mwanadamu anabadilika.
It's not like human being, we change.
Mwanadamu anaweza kawa muungwana siku ya leo, lakini akitoka hapa sio muungwana.
Human being can be fair to you today, But after here, it has changed. So the Spirit is stagnant.
Lakini Roho Mtakatifu moja kwa moja yeye ni muungwana.
So, but the Holy Spirit is fair to us. He's not changing.
Na tabia yangu ya tatu ni Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
Other thing is the Holy Spirit, He is holy.
Kweli yote ni mtakatifu.
All the truth is holy.
Yohana 14 mstari wa 24, naomba turudie.
After, let's go back to John chapter 14, verse 26.
Mstari wa 26.
In my English Bible it says, "But the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you."
Yohana 14 mstari 26, Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kweli yote kama nilivyosema mara ya kwanza ni utakatifu. Roho Mtakatifu atakwambia utakatifu na wewe utaishi maisha matakatifu. Amini hivyo.
As the
Ukimpokea Roho Mtakatifu
truth is that the truth is the Holy Spirit, and the Holy Spirit gives you to live a holy life. And if you receive the Holy Spirit,
anabadili kila kitu katika maisha yako.
it changes everything of your life.
Utaanza kujiona wewe mwenyewe unavyobadilika kitabia hata kimwenendo.
You will see how you live, how you go about, and your characters will change. The Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi napenda kuwakumbusha kwamba hizi nguvu ni muhimu,
I just like to remind you this power are important
kwani hasa katika nyakati hizi za mwisho manabii wengi wa uongo wameinuka,
during these end times. Many false prophets rise,
wanadanganya, na ukiangalia asilimia kubwa
lie. When you look at the biggest percentage,
ya watu wanaokimbilia hiyo miujiza
those people who go for those, who all hunt for those miracles, they are women.
ni wanawake. Kwa sababu gani nasema ni wanawake?
Why do I say it's women?
Kwa sababu wanawake wana magonjwa mengi.
It's because women, they have a lot of sickness in them.
Kwa hiyo mtu labda anaumwa saratani ya titi
So somebody has got a cancer, a breast cancer, and has heard a certain miracle for a certain person.
na amesikia muujiza fulani kwa mtu fulani, anaenda huko.
She goes there.
Lakini ndugu zangu, pale tunapoenda huko, hebu tuangalie, je, hilo kanisa lina Roho Mtakatifu?
But my fellow, where we are going, is that church having the Holy Spirit? You should ask yourself.
Tutafute kwenye Biblia
Go in the Bible.
kama kuna sehemu Mungu ambapo alimponya mtu kwa kutumia maji au mafuta.
We should go in the Bible and look and see if there is any place that God can heal through water and oil.
Lakini wanawake wengi wanakimbilia hapo hapo.
So many women run there.
Sio wanawake tu, hata wanaume pia.
Not only women, even men too.
Na sisi watoto tunapoona wazazi wanaenda hapo, na sisi tunaenda, kwa sababu sisi tunaongozwa na nyinyi.
And we children, when we see parents go there, we also go. Because we are led by you parents.
Kama nyinyi leo mzazi, wewe umekuja hapa na ndio maana mtoto wako yuko hapa.
As you can see, your parents, you're here, your children are there.
Lakini wewe ungeenda kwenye sehemu ya miujiza na mtoto wake angekuwa hapo hapo.
And when you go to the miracle places, your children could be there too.
Mimi ningependa kuwasihi kwamba hizi nguvu ni muhimu
I just wanna tell you that these powers are important and we should not ignore it.
na tusipuuzie, kwa sababu tukipata hizi nguvu tutaishi maisha matakatifu,
Because when you get this power, we'll live a holy life.
na lengo letu wote ni tufike mbinguni.
And our aim and our target is to reach to heaven.
Lakini huwezi kufika mbinguni kama huna nguvu za Roho Mtakatifu.
You cannot go to heaven if you are not filled with the power of the Holy Spirit.
Na ndio maana nikasema umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwamini.
That's why I said earlier the importance of the Holy Spirit power in a believer.
Najua wewe umeamini na ndio maana uko hapa.
I know you're a believer, and that's why you're here.
Ungekuwa hujaamini ungekuwa huko huko kwenye miujiza.
If you weren't a believer, you could be in the miracle places.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naomba tusimame.
May we stand?
Kama kuna mtu yoyote hajaokoka,
If somebody has not received Jesus Christ, I pray I ask you to come forward.
tunamkaribisha mbele. Kama kuna mtu yoyote ambaye hajaokoka.
If
Karibisha.
If you need any kind of prayer or have any problems, you're also welcome to come here for prayers.
Tatizo lako lolote ambalo unaliona wewe ni gumu maishani mwako,
Every problem that you see is difficult in you, in your life,
kuna watumishi wa Mungu wanaweza kuja kukuombea.
and the men of God that will pray for you.
Lakini pia kama unaona mimi sina Roho Mtakatifu, pia tunakukaribisha.
If you see you don't have the Holy Spirit inside you, come here.
Kama unajiona hauna Roho Mtakatifu,
If you don't have Holy Spirit, come here and be filled today with Him.
kwa sababu tunataka Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu
We need Him. We need the Holy Spirit to drive us, to lead us in our lives,
ili tuishi maisha matakatifu na tufike mbinguni.
so that we may live a holy life, so that we reach to the heaven.
Watumishi wa Mungu, karibuni.
Men of God, please forward.